Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Ukipitia msimamo wa kundi A la ligi daraja la kwanza Tanzania bara, utagundua kwamba kuna vita kali ya kupanda daraja ili kushiriki ligi kuu msimu ujao. Vita hii bado ni ya moto licha ya timu ya Dodoma Jiji kuongoza kwa alama 30, Walimampunga wa bonde la IHEFU wapo nafasi ya pili kwa alama 27, huku Mbeya Kwanza na Majimaji wote wakiwa na alama 25. Mechi inayosubiriwa kwa hamu ni Jumamosi hii kati ya IHEFU FC na Dodoma Jiji. Waja wanasema labda inaweza kutuonesha picha ya nani anaweza kuwa kinara wa kundi hili. Hapa tumetia timu kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kocha mkongwe Mbwana Makata na vijana wake wa Dodoma Jiji wanajiweka tayari kwa mpambano huo unaotarajiwa kuwa wavuta ni kuvute.
Cha msingi tuna michezo minane iliyobaki na tunashukuru Mungu, mechi ya nyumbani ya away mbili tumeweza kushinda na moja ya nyumbani juzi tumeshinda dhidi ya Boma kwa ushindi mnono, na kinachonifurahisha kuna improvement katika timu, namna wanavyo attack, namna wanavyotumia nafasi, namna wanavyo defend, na tumeweza kufanyia marekebisho yale yanayohitajika kwenye defending, pale yanayohitajika kwenye attacking. Na Jumamosi tuna mechi na IHEFU ambayo tunafukuzana nao, sisi tukiwa na point 30, wao wakiwa na 27, na wako kwenye uwanja wao wa nyumbani. Cha msingi mimi ninachosema, tutakwenda pale kwa lengo la kutafuta point tatu muhimu, na tutaenda tutashambulia na kurudi kudefend kwa haraka zaidi, na kila nafasi tutakazozipata tuweze kuzitumia. Na imani itakuwa mechi ngumu, na wao pia wametoka kupoteza, wanahitaji kuweza kushinda ili waweze kuweka uhai wao, waweze kufukuzana na sisi, na sisi tunataka tuongeze gap. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu na ni muhimu kwa kila timu. Kikubwa ni kuomba wana Dodoma waisapoti timu yao kwa hali na mali, na nashukuru bado kuna fans ambao wanaandamana na timu katika kila sehemu, na tunawapongeza kwa hilo, na wengine wataongezeka kadri ya siku. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba watu support kwa hali na mali, tufikie malengo ambayo yanatakiwa.
Na huu ni msimu wangu wa pili katika timu hii, lakini kitu ambacho nimekiona katika timu hii msimu huu ni hamasa kubwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Of course tuliasa huko nyuma miaka miwili tumeshindwa kupata nafasi hii, lakini naona Mungu akipenda hii time yetu. Time yetu kwa maana kwamba sisi kama timu tunawajibika na timu kama wapenzi nao wanawajibika kwa upande wao. Ukiangalia position tuliokuwepo tuko juu, lakini kinazaria tuko juu kwa maana kwamba hatujafikia malengo. Tuna mchezo wetu Jumamosi na IHEFU kwao nyumbani. Morali ya wachezaji iko juu kuhakikisha tunaweza kupata matokeo ili tuweze kujiweka vizuri katika msimamo. Lakini kikubwa pia session tunazofanya zimeimarika zaidi, kwamba mwalimu na benchi lake wameongeza vitu zaidi ili kuhakikisha tunaweza kwenda kupata pointi 3 away. Kama wachezaji, mimi nasema tuko vizuri na Mungu akipenda inshallah Jumamosi tuhakikishie washabiki wetu tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 muhimu.
Baada ya kushindwa kupanda daraja msimu uliopita, wanasema kuteleza sio kuanguka. Ni nini siri ya mafanikio ya Dodoma FC msimu huu kuwa na matumaini ya kupanda daraja? Je, jina la makao makuu linawabeba?
Sisi tunachofanya ni kujipanga na kujiandaa, lakini unajua mashabiki huwa wana maneno mengi nje ya uwanja, lakini mpira kama mpira ni professional na mpira ni sayansi. Cha msingi ni kujipanga. Sisi labda niseme tu kwamba cha kwanza tulianza kumsajili mwalimu Mbwana Makata na tukakubaliana naye kwamba malengo yetu ni kupanda ligi kuu. Kwa hiyo tafuta wasaidizi wako and then tafuta wachezaji ambao wanaweza wakafikia lengo, kwa maana kwamba sisi Jiji tunatumia ni kodi za wananchi kuiendesha hii timu. Kwa hiyo tuko very serious kuhakikisha kwamba lengo la wanadodoma linafikiwa. Kwa hiyo tulichofanya tulimsajili mwalimu ambaye ni bora, ana background nzuri, ameshapandisha timu huko nyuma kama 4, na mara ya mwisho ameipandisha Polisi Tanzania. Kwa hiyo baada ya kumpata tukatengeneza kamati na yeye mwalimu akawa ndio katibu wa kamati ya usajili, ambayo jukumu lake kubwa ni kupendekeza wachezaji ili wafanye hiyo kazi ya kutufikisha ligi kuu. Kwa hiyo Mwalimu alifanya kazi yake vizuri, na sisi kama uongozi hatukutaka kumuingilia kwenye swala la usajili. Alichagua wachezaji, alichagua makocha wake wasaidizi. Kwa hiyo mwisho wa siku ligi ilianza na maendeleo ndo kama hivi, tunaongoza ligi. Sasa ukikiangalia kikosi chetu, sijui utafananisha na kikosi cha timu gani kwenye kundi letu. Japokuwa sisi wenyewe bado hatujaridhika na performance ya pointi 3 juu ya wenzetu, kwa sababu kikosi chetu ni kikosi kizuri, kina mchanganyiko mzuri, na kama uongozi hatumwingilii mwalimu kwa lolote. Kwa hiyo nafikiri maneno ya mashabiki yanaweza kawa yanaona kwamba Dodoma labda jina linatubeba, lakini ukweli ni kwamba mikakati yetu, mipango yetu na jinsi tunavyoiendesha timu kwa kufuata taratibu na kuheshimu taaluma ya walimu, nafikiri hiyo ndio siri ya mafanikio. Hamna kiongozi anayeingia kuvuka mstari wa uongozi kuingia kwenye masuala ya ufundi. Hilo pekee ndio siri ya mafanikio, lakini hayo mengine ni maneno ya mashabiki ambao nafikiri hayawezi kukosekana popote pale.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.